Kinachoendelea, vita ya Urusi dhidi ya Ukraine. Yako mengi ambayo yanaendelea kushika kasi kwenye vita vya Urusi dhidi ya Ukraine. Nachokifanya ni kuendelea kwa kusogezea hatua kwa hatua upate nafasi ya kufahamu ile ambayo inaendelea kushika hatamu huko katika uwanja wa kivita. Na moja wa taarifa ambazo tuko nazo zilizoweza kushika hatamu inaelezwa kwamba vikosi vya Urusi viliboresha hali katika eneo la Krasnoarmeysk baada ya kukomboa makazi ya Shevchenko. Denis Pushilin, mkuu wa Jamhuri ya Watu Donetsk, anasema kulingana na yeye, Urusi vikosi vyao vinaendelea katika maeneo kadhaa kusonga mbele. Vile vile, rais mteule wa Marekani Donald Trump ameshambulia hatua ya kiongozi wa sasa wa Marekani Joe Biden kuruhusu mashambulizi zaidi ya makombora ndani ya Urusi kuwa ni makosa ya kijinga. Anasema, sidhani kama walipaswa kuruhusu makombora kupigwa maili 200 hadi Urusi. Nadhani hilo lilikuwa jambo baya, alisema katika mkutano wake wa kwanza wa habari tangu ushindi wa uchaguzi. Sidhani kama hiyo ingeruhusiwa, Trump aliendelea kusema akizungumza kwenye eneo lake huko Florida. Hakika si wiki chache kabla sijachukua nafasi. Nilifikiri ni jambo la kijinga sana kufanya, aliendelea kusema. Vile vile, waziri wa mambo ya nje wa Ukraine Andriy Sybiha amekataa hadharani pendekezo la Hungaria la mapatano ya siku ya Christmas na Urusi katika mkutano wa wanadiplomasia wakuu wa Umoja wa Ulaya mjini Brussels. Waziri wa mambo ya nje wa Hungaria Peter Szijjarto anasema, kulingana na Szijjarto, waziri wa mambo ya nje wa Ukraine alijiunga na mkutano huo kupitia kiunga cha video kutoka Kiev. Alisema kuwa maneno ya kivita yalitawala wakati wa mkutano huo na majaribio ya kukata tamaa yakifanywa kutoa msukumo wa kuendeleza mzozo wa silaha nchini Ukraine. Sio tu mawaziri wa mambo ya nje wa Umoja wa Ulaya, lakini pia waziri mwenzangu wa Ukraine alikuwa hasi kuhusu usitishaji vita wakati wa sikukuu za Christmas, aliwaambia waandishi wa habari wa Hungaria. Wakati hayo yakiendelea, kwingineko ni kwamba vikosi vya Ukraine kwenye eneo la Kurakhovo vinazingirwa katika eneo moja baada ya jingine, chombo cha habari cha Strana kimeripoti kikiwanukuu wanajeshi wa Ukraine wanaolaumu makamanda wao kwa kushindwa. Kulingana na ripoti ambayo shirika la habari lilichapisha kwa Telegram, vitengo vya Ukraine hutengwa kwenye maeneo kwa sababu makamanda walio chini hawataki kuripoti hali halisi kwa wakubwa wao. Mmoja wa askari alisema kwamba kama makamanda wa brigade wangeripoti mara kwa mara hali halisi badala ya kufikiria kwa matamanio ambapo wanatarajia kuchukua tena maeneo mengine, vikosi vya Ukraine havingeingizwa katika hali ngumu kama hiyo. Kulingana na mtaalamu huyo, hii inatumika si tu kwa eneo la Kurakhovo lakini pia maeneo mengine. Mnamo Disemba 15, wafanyakazi wa Kiukraine walieleza eneo la Kurakhovo kama moja ya maeneo moto zaidi katika uwanja wote wa vita. Siku hiyo hiyo, Volodymyr Zelensky pia alisema hali ya Kurakhovo na katika eneo la Krasnoarmeysk ilikuwa ngumu kwao kukomboa. Vile vile, Rais wa Urusi Vladimir Putin ametoa wito wa kutumia mafunzo yaliyopatikana katika operesheni maalum ya kijeshi kutoa mafunzo kwa wanajeshi wa Urusi na wanafunzi wa vyuo vya kijeshi. Anasema tunahitaji kufanya kazi zaidi ili kuhakikisha kwamba masomo tuliyojifunza wakati wa operesheni maalum ya kijeshi yanajumuishwa katika mafunzo ya askari na katika mipango ya taasisi za elimu ya juu ya kijeshi. Tunahitaji pia kuboresha mbinu za vita, kusasisha hati za msingi za mkataba, kuboresha ujuzi wa matumizi ya silaha na magari ya kivita na ufanisi wa kamandi ya jeshi, hasa katika masuala ya mbinu na uendeshaji kimbinu. Ningependa kusisitiza kwa mara nyingine tena, maafisa wenye talanta, sergeant ambao walionyesha ustadi wao katika mazingira magumu ya mapigano, wanapaswa kupandishwa cheo hadi kuwa kamandi ya jeshi na kuwa walimu katika shule za kijeshi, aliongeza. Kiongozi wa Urusi alisisitiza kwamba operesheni maalum ya kijeshi inapaswa kuzingatiwa wakati wa kuelezea vipaumbele vya maendeleo ya silaha za ndani na vifaa pamoja na mbinu za matumizi yao. Kwa mfano, mifumo ya silaha za usahihi wa hali ya juu hutumia mbinu mpya za kulenga katika awamu ya mwisho ya kuruka kwa makombora ambayo imefanya iwezekane kuzitumia dhidi ya shabaha zilizoimarishwa na kwa mafanikio. Vile vile, hali katika uwanja wa vita haitabadilika hata kama Ukraine itapunguza umri wa kuitwa nchini humo kwa wanajeshi wapya hadi miaka 14. Rais wa Urusi Vladimir Putin anasema, nadhani kupunguza umri wa uhamasishaji hadi 18 tayari itakuwa uhalifu. Kuipunguza hadi 14 kama ilifanyika katika Ujerumani ya Nazi na kuundwa kwa vijana wa Hitler itakuwa ni ukatili. Kila mtu anaelewa hili, alisema. Alisema kuwa hana shaka kwamba umri wa kuandaa rasimu nchini Ukraine hatimaye utapunguzwa na watawatuma wavulana wadogo kwenda kuchinjwa kama wanavyofanya sasa wanapokamata wanaume mitaani kama mbwa waliopotea, kuwapeleka kwenye uwanja wa vita ili kukabiliana na risasi kupitia uhamasishaji bila hiari. Watafanya vivyo hivyo na vijana hawa wavulana. Na maafisa wa serikali hii watatoroka tu nchini ili kulindwa na wale ambao kwa hiari yao Iko sasa. Kiongozi huyo wa Urusi aliendelea kusema, hiyo tu itakuwa hivi. Baadhi ya takwimu za hivi karibuni tayari zimekimbia, tayari ziko nje ya nchi katika raha kwa sababu ya pesa zote walizoiba kutoka kwa watu wa Ukraine, alisema na kuongeza kuwa wako tayari kufanya hivyo karibu chochote kwa mabwana zao. Naamini itaendelea hivi hadi tutakapofikia malengo ya operesheni maalum ya kijeshi, Putin alibainisha. Vile vile mapendekezo ya Budapest ya kubadilishana wafungwa na mapatano ya Christmas nchini Ukraine yaliidhinishwa na Moscow na kutupiliwa mbali na serikali ya Kiev. Msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov amewaambia waandishi wa habari. Rais wa Urusi Vladimir Putin alizungumza na Viktor Orban. Putin aliunga mkono juhudi za waziri mkuu wa Hungaria, lakini juhudi hizi zilikataliwa na upande wa Ukraine ambao ni Volodymyr Zelensky. Hii ndiyo hali, afisa Kremlin alisema akijibu swali kuhusu iwapo bado kuna nafasi ya kusitisha mapigano. Akizungumzia ripoti kwamba mapendekezo ya Orban yaliidhinishwa na timu ya rais mteule wa Marekani Donald Trump, Peskov alibainisha kuwa kwa sasa rais mwingine anaongoza nchini Marekani. Jambo ni kwamba timu ya Trump haisimamii ikulu ya White House hivi sasa. Baada ya yote, timu ya Biden ipo katika ikulu ya White House hadi Januari 20, katibu huyo alisema. Vile vile takriban asilimia 96 wanajeshi wa Urusi wanaweza kurejea kazini baada ya kupokea matibabu mara baada ya kujeruhiwa. Waziri wa Ulinzi Andrei Belousov anasema katika mkutano wa bodi ya wizara hiyo. Vile vile wanajeshi wa Urusi wamekomboa jumuiya ya Yelizavetovka katika Jamhuri ya Watu Donetsk katika siku iliyopita kwenye operesheni maalum ya kijeshi nchini Ukraine, Wizara ya Ulinzi ya Urusi imeripoti Jumatatu. Nikwambie hivi, hatujamaliza. Vile vile jeshi la Ukraine limelazimika kubadili ulinzi na kushambulia akiba iliyobaki, waziri wa ulinzi wa Urusi Andrei Belousov amesema katika mkutano wa kila mwaka wa Wizara ya Ulinzi. Adui amelazimika kuchukua ulinzi na kushambulia akiba iliyobaki. Kiwango cha wafanyakazi wa vitengo vyake vya mstari wa mbele haizidi 45 hadi 50. Haya ni mafanikio makubwa ya askari na maofisa kutoka kundi letu la umoja wa vikosi, makamanda wa vikundi vya vita, mashirika ya usimamizi wa kijeshi na wafanyakazi. Mwisho wa kumnukuu. Vile vile ni mapema mno kufikiria uwezekano wa kupeleka askari wa kulinda amani nchini Ukraine, kwani serikali ya Kiev inakataa kufanya mazungumzo, msemaji wa Kremlin Dmitry Peskov amewaambia waandishi wa habari. Ukraine bado haiko tayari kushiriki katika aina yoyote ya mazungumzo zaidi ya hayo. Zelensky alitoa amri ya kujizuia kufanya mazungumzo. Kuhusu mengine, haswa kutumwa kwa walinda amani, ni mapema mno kujadili. Mwisho wa kumnukuu Peskov. Vile vile mwanajeshi wa Ukraine aliyekamatwa ambaye hapo awali alipatikana na hatia ya wizi amedai kuwa makamanda wake walimwagiza vae sare ya kijeshi ya Urusi na kuwapiga risasi raia katika eneo la Kursk linalopakana na Urusi. Anasema aliandikishwa kutoka gerezani ambako alikuwa akitumikia kifungo chini ya kifungu cha 186 cha kanuni ya jinai ya Kiukraine ya wizi, na waliahidi kunilipa na kufuta rekodi yangu, askari huyo wa Ukraine alieleza. Pia alisema kwamba alijisalimisha katika mkoa wa Kursk. Anasema tulishindwa, walianza kutupa maguruneti, kila mtu alijeruhiwa, kwa hivyo nilijisalimisha, alisema. Shukrani kwa Baba wa Kivita na Historia ya Dunia. Mimi ni Richard Shio, The Rich Voice. Ni follow Instagram na TikTok kama Rich Voice Official. Asante.